Mkubwa atasema.
Ishamusha. Ile nyimbo yenu mulimba, kumbe nani nilisahau kama
Na hii congrès des jeunes, nous voulons que Dieu nous parle à travers ces jeunes.
nilitafuta mkipande ile nyimbo.
Et potentiel yenye Mungu alitia ndani yao par le Saint-Esprit et leur connaissance de la parole de Dieu watupatie nayo. C'est pourquoi nous avons 4 semaines et 4 orateurs.
Amen.
Yeye ni deuxième orateur, deuxième semaine. Manake tuko naye mpaka wapi?
Dimanche.
Dimanche. Mwenye anarater leo hatui kama atarécupérer tena. Mwenye akukuwa mu semaine passée hatui vyenye orateur wa kwanza aliongea kama atavirécupérer. Peut-être itakuwa occasion ingine. Alors, tuna mada makubwa mzuri, thème principal iko intitulé comment?
La stature d'un homme parfait.
Basha pale.
Ndiyo.
La stature de l'homme parfait. Njo nini mkiswahili?
Kimo ya mtu mkamilifu.
Kimo ya mtu aliyekamilika. Kukamilika mkimwili, kiroho, kiimani. Ule mtu njo benye wako wanatuzungumzia leo. Na kila mtu kama orateur iko na sous-thème yake zenye atadécortiquer mu 3 jours, jeudi, vendredi, dimanche. Alors, ukirater siku moja utakuwa umejikosea. Est-ce que unanisikia?
Ndio.
Kwanza mlipasha kuitana. Ninashangaa mko na répertoire yako na yala watu wenye wiko na matelefoni. Mlipasha sema hapana, tuko na rassemblement yetu, mkuu yetu muinue Mungu, mwite bapapa na bamama na bajeunes. Wewe ubarikiwa ambao umefika leo.
Amen.
Wale wadada walikuwa mu semaine passée, mubarikiwe tena. Mungu awajaze neema tena. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Alors, les jeunes apostoliques ni nini? La foi apostolique c'est quoi? Kusudi tukuwe na jeunesse apostolique. La foi apostolique, c'est ce qu'on appelle aussi à d'autres termes quoi? La saine doctrine.
Doctrine.
Dans la saine doctrine, badada na bamama mu saine doctrine
Doctrine.
habasukake, habakwake na mamèches, habakwake na maplantes, habatiake makucha ya kuongeza na habaongezake couleur kumakucha yao, banabakia naturel gisi Mungu aliwaumba, wakigarder naturel yao, kwa sababu ni viumbe vipya ya Mungu. Shetani aliwadanganya kwamba buzuri na buyana huko mkuongeza makucha na rangi kumakucha. Alors, les jeunes apostoliques, filles, garçons, ni wenye wana respecte parole de Dieu selon les apôtres. Est-ce que nasikika? Ni wenye habavalake mabijoux na machaînettes na magourmettes. Bagarçons na bafilles habavalake mabagues gisi tunaona bapaïens anaweza vala kwa vidole yote mabagues. Dans la foi des apôtres, ça c'est un interdit. Et les vraies églises qui respectent la saine doctrine banapaswa kubafundisha namna badada na bakaka bamama jinsi banapaswa kuwa. Mais hatukucondamner wewe mwenye ungali natia marangi kama hauyajua, hatuwezi kucondamner. Mais kama ulishajua mais unaendelea, maana yake uko najipeleka mupotevu na uko nawasha makala ya moto tena kukichwa yako, Parce que tu es en train de détruire les instructions que le Seigneur t'a données pour la vie éternelle. Est-ce que unanisikia? Si hatutiake makabelo mufua apostolique, hatupakalanake marouge. Marouge ya kwa? Marouge ya lèvres. Midomo yako Mungu alitiaka couleur yake yenye mpaka utakufaka, haina besoin kugeuza geuza. Mungu alikupa makucha zako, saa zangu ziko aye. Ziko.